Karibuni katika makala hii ambayo ni uchambuzi wa kiintelijensia unaotupia jicho matukio yaliyojiri jana, ambapo kwa upande mmoja Mama Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi. Kadhalika kuna mabadiliko kadhaa yaliyofanyika ndani ya uongozi wa chama hicho, ikiwa ni pamoja na kupata katibu mkuu mpya na katibu mwenezi mpya. Lakini pia chama hicho cha Mapinduzi CCM jana kilimpokea mwanachama na kiongozi maarufu wa Chadema Bwana Lazaro Nyalandu, ambaye awali alikuwa CCM kisha akahamia huko Chadema, lakini jana ameamua kurudi huko CCM. Kwa hiyo hilo nalo nitaliongelea kwa kifupi. Tuanze na hili la uwenyekiti wa Mama Samia kuwa mwenyekiti wa taifa wa CCM. Mama Samia ameshika nafasi hiyo kufuatia kifo cha Rais Magufuli kilichotokea mwezi wa tatu. Rais Magufuli kama unavyofahamu alikuwa ni mwenyekiti, licha ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia alikuwa ni mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo kulikuwa na pengo la nafasi hiyo lililotokana na kifo cha Magufuli. Awali ilidhaniwa kwamba labda kutokana na mazingira yalivyokuwa huenda angeombwa kiongozi mstaafu ambaye hasa alikuwa anatajwa ni Jakaya Kikwete, kwamba labda angeombwa kushika nafasi hiyo ya uwenyekiti wa CCM katika kipindi cha mpito hadi mwaka 2022 ambapo chama hicho kinafanya uchaguzi wake mkuu. Lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ilionelewa ingekuwa vizuri endapo Mama Samia akishika nafasi zote mbili, yani ya urais na pia hiyo ya uwenyekiti wa CCM. Na hilo hasa lilipigwa mstari kutokana na ukweli kwamba kuna mvutano ndani ya CCM, kuna mpasuko ndani ya CCM, na siku zote kumekuwa na mipasuko ndani ya CCM, lakini mpasuko uliopo sasa hivi ndani ya CCM pengine ni mkubwa zaidi ya yote iliyowahi kutokea huko nyuma, kwa sababu Magufuli aliijenga CCM licha ya kuwa chama imara na chenye kuongoza taifa, lakini pia alikifanya kama chama chake binafsi, na alijaza watu kutoka kanda ya Ziwa, alijaza watu waliokuwa wakiwahitaji, alifanya mabadiliko makubwa sana katika uongozi wa CCM na akawapandikiza watu wake. Kwa hiyo watu hawa kama ilivyo huko serikalini, hawatukubali kuachia vitu kirahisi, watakosa madaraka, lakini baadhi ya watu ni wafanyabiashara wenye nguvu, baadhi ya watu wenye wamekuwepo kwenye chama hicho kwa muda mrefu, lakini pia CCM ina mizizi iliyoota kwenye kanda ya Ziwa. Eneo moja ambalo CCM hufanya vizuri sana kwenye chaguzi ni eneo la kanda ya Ziwa. Kwa hiyo CCM ina ngome muhimu katika eneo hilo. Kwa hiyo Mama Samia kushika nafasi hii ya uwenyekiti wa taifa wa chama hicho itamsaidia katika, pamoja na mambo mengine, pengine kuleta mshikamano, lakini pia kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazomkabili katika uongozi wake. Sasa moja ya vitu ambavyo binafsi ningependa kuvigusia, siwezi sana kuongelea nini ambacho labda kitatokea huko mbele ya safari. Kimoja ambacho ni cha wazi ni kwamba changamoto hizi zilizopo zitaendelea kuwepo, kwa sababu tatizo kubwa la CCM kama chama ni maslahi binafsi. Na moja ya sababu kubwa CCM imekuwa ikiwaangusha Watanzania ni kuweka mbele zaidi maslahi binafsi badala ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo Mama Samia atakutana nayo na anakabiliana nayo sasa hivi, kwamba asilimia kubwa na pengine wana CCM wote maslahi yao binafsi ndio kipaumbele chao cha kwanza. Kwa hiyo pengine badala ya kushirikiana na Mama Samia kujenga chama imara au kumsaidia katika uongozi wa taifa hili, akili ya wengi katika chama hicho inaelekezwa mwaka 2025. Kwa hiyo pamoja na kutaka kukiweka chama pamoja, pamoja na kutaka kuwaunganisha wana CCM wenzie, Mama Samia naye itabidi atumie fursa hii kujijengea mazingira mazuri ili mwaka 2025 aweze sio tu kupitishwa lakini pia kushinda nafasi hiyo ya ugombea wa CCM, kuwa mgombea na pengine hatimaye kuendelea na awamu nyingine ya urais. Lakini tunafahamu kwamba kuna jitihada kubwa za makundi hasa hiyo inaitwa Chato Gang, watu wa kanda ya Ziwa, ambao nao wanauangalia kwanza mchakato wa mwaka kesho wa mwaka kesho ya mwaka 2022 ndani ya CCM, kama itawezekana kupata watu wao, kwa sababu uchaguzi huo mwaka kesho utatengeneza mazingira mazuri ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo inayokuja mwaka 2022 kama utangulizi wa kitakachojiri mwaka 2000. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto hii ambayo Mama Samia atakumbana nayo. Lakini pia chama hiki ni chama cha mfumo dume. Majuzi tu hapa kulikuwa na wabunge wa CCM wa kuteuliwa walikuwa wakilalamika kwamba wananyanyapaliwa kutokana na wabunge wa kike, wanasema kwamba wananyanyapaliwa na vitu kama hivyo. Lakini Tanzania kama nchi nyingi za Kiafrika ni nchi ambayo inakabiliwa na mfumo dume, na Mama Samia hili atakumbana nalo katika urais wake, lakini pia atakumbana nalo katika uongozi huu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bado kuna wenzetu ambao kimtizamo wanamuona kama mwanamke ni mtu wa kukaa nyumbani, mama watoto, lakini si mtu ambaye anaweza kushika uongozi. Unfortunately, japo hicho sio inavyopaswa kuwa, lakini hali ndio iko hivyo katika jamii nyingi za Kiafrika. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo sio tu atakumbana nayo huko serikalini, bali pia atakumbana nayo ndani ya chama chake. Ni chama ambacho kama vilivyo vyama vingine kinachoongozwa na mfumo dume. Kwa hiyo hilo ni moja ya vitu ambavyo anaweza kukumbana navyo. Lakini pia changamoto nyingine kwa Mama Samia inaweza kuwa katika mtizamo wake kuhusu siasa za Tanzania. Mimi navyomwangalia, nadhani ni mtu anayetaka siasa za maridhiano, hasa baada ya miaka 5 ya siasa za mifarakano, siasa za chuki ambazo Magufuli ndio alikuwa muumini mkubwa wa kitu kama hicho. Sasa licha ya yeye Mama Samia kusema kwamba anaendeleza yaliyofanywa na Magufuli, lakini kuna dalili na mimi na imani kubwa kwamba dhamira yake ni Tanzania ipige hatua, na ili Tanzania ipige hatua inabidi siasa za chuki na uhasama ziishe. Watanzania wawe kitu kimoja, watu waendelee kuwa na vyama vyao kama kawaida, lakini kusiwe na uhasama ambapo mwanachama wa ACT Wazalendo au kiongozi wa Chadema akaonekana kama ni muhaini. Kwa hiyo ni muhimu kulileta taifa pamoja. Ni kipindi cha, wanasema ni healing process. Kwa hiyo ili kufanya hilo, Mama Samia inabidi awe na msimamo imara, kwa sababu wazo hilo sio maarufu ndani ya CCM. Kwa Kiingereza wanasema sio popular. Baadhi ya watu katika ndani, baadhi ya wana CCM wanafurahia hizi siasa za mfarakano, na ndio maana baadhi ya wana CCM, sio baadhi, wengi actually, walimpenda Magufuli jinsi alivyokuwa akiwanyanyasa wapinzani. Walifurahishwa na hiyo kwa sababu ina maslahi kwao. Kwa hiyo ni wazi Mama Samia atakumbana na changamoto kwa wahafidhina ndani ya chama hicho ambao wanataka kuwaona wapinzani kama watu wasiokuwa wa Tanzania. Lakini pia ni ukweli kwamba siasa za vyama vingi zilizoanza mwaka 1992 kwa muda wote zimepokelewa kwa shingo upande na CCM, na hakujawa na wakati ambapo CCM imekuwa comfortable kutokana na uwepo wa wapinzani. Kwa hiyo endapo kweli ana nia kulileta taifa pamoja, kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani na kuangalia ajenda za kitaifa, changamoto kuhusu corona na vitu kama hivyo, ni wazi atambue kuwa atabidi azishinde jitihada ndani ya chama chake zinazoweza kutaka kukwaza uongozi wake. Hilo moja. Lakini jingine ambalo binafsi limenipa hofu kidogo ni picha mbalimbali ambazo zimeonekana huko Dodoma, ambapo Mama Samia kuna picha kadhaa yuko na rais mstaafu Jakaya Kikwete. Sasa nisiume maneno, mimi sikuwa shabiki wa utawala wa Kikwete kwa sababu nyingi tu, lakini moja ya msingi ni kwamba miaka 10 ya utawala wa Kikwete ulifanya Tanzania kuwa kitovu cha uuzaji wa madawa ya kulevya. Tanzania ilisafirisha zaidi madawa ya kulevya kuliko pamba, kuliko kahawa, kuliko chai, kuliko mazao yoyote. Tukawa sisi ni exporters wakubwa wa madawa ya kulevya, na wakati huo tukawa pia importers wakubwa wa madawa ya kulevya. Tanzania ikawa ni hub ya madawa ya kulevya katika kipindi cha utawala wa Rais Kikwete. Hiyo sio siri. Lakini pia utawala huo wa Rais Kikwete ulitawaliwa na ufisadi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea katika Tanzania yetu. Ilianza mambo ya Richmond, yakaja mambo ya Kagoda, yakaja mambo ya Buzwagi, yakaja mambo ya Stanbic, escrow na kila aina ya ufisadi uliokuwa unafikiriwa. Kuanzia huo ufisadi wa Wa kisiasa, wa kiuchumi, lakini pia kulikuwa na biashara za kuuza watu, watu walikuwa wanachukuliwa wanaenda kuuzwa huko nchi za Mashariki ya Kati. Kulikuwa na biashara ya silaha, kulikuwa na biashara ya noti feki, kila aina ya ufisadi ilikuwepo. Kwa hiyo mimi hofu yangu kubwa ni Tanzania kurudi huko, na ninakuwa na hofu hiyo kutokana na ukaribu kati ya Mama Samia na JK. Ni wazi kwamba JK ameplay role kubwa katika mchakato huu wa Mama Samia kupata uwenyekiti wa CCM bila matatizo, kuhakikisha kwamba hakuna, kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba kuna watu wanataka kuzuia Mama Samia asipate uwenyekiti au apate kura chache. Naamini kwamba kuna mchango na mkono wa JK katika mafanikio hayo, lakini I hope kwamba mchango wake huo hautomaanisha kwamba Mama Samia, urais wa Mama Samia utakuwa ni ule kama wa JK wa miaka kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2015, kipindi kibovu kabisa katika historia ya Tanzania. Na kuna watu ambao watakwambia tofauti, kwa sababu kuna watu walifurahia kilichokuwa kinatokea, kwamba yani alichofanya JK ni kwamba ilikuwa wanaita equal opportunities. Equal opportunity kwa mtu yeyote yule anayetaka kufanya rushwa afanye rushwa, anayetaka kufanya ufisadi afanye ufisadi, anataka kuuza watu auze watu, anataka kuuza maalbino auze maalbino. Maana kipindi hicho ndio kulikuwa na tishio hilo, tishio la maalbino, ujambazi na vitu kama hivyo. Kwa kweli Tanzania haipaswi kwenda kule, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusirudi kule tulikotoka, na imani na Mama Samia kwamba ataangalia, alikuwepo kipindi hicho, anajua vijana wetu walivyoharibiwa na madawa ya kulevya. Urafiki, ukaribu kati ya yeye na JK uwe ni kwa ajili ya maslahi ya taifa, na ninatumaini itakuwa hivyo, lakini muda ndio utakuwa hakimu mzuri. Hili nitaliongelea zaidi katika makala ambayo nimekuwa nikiahidi muda mrefu ya uchambuzi kuhusu mustakabali wa urais wa Mama Samia. Ninaikamilisha, nitaileta hivi karibuni, na hili pia nitaliongelea. Kwa hiyo hilo ndio kidogo linanipa shaka, japokuwa Mama Samia pia anamhitaji JK kwa sababu siasa sasa zimehama kutoka kanda ya ziwa na kuja pwani na Zanzibar. Kwa hiyo siasa zimehamia upande mwingine. Kwa hiyo anamtegemea JK na watu kama hao. Lakini ni swala la muda ambalo tunaweza kuelewa. Tukiweka kando kuhusu hilo, swala jingine ambalo, tukio jingine ni pamoja na kwamba CCM imepata katibu mkuu mpya ambaye anachukua nafasi ya Dr. Bashiru. Huyu anaitwa Bwana Daniel, naangalia hapa, Daniel Chongolo, ndio amechukua nafasi ilikuwa ikishikiliwa na Bwana Bashiru. Kwa hiyo ndio amekuwa katibu mkuu mpya wa CCM. Kadhalika nafasi ya katibu mwenezi imechukuliwa na Shaka Hamidu Shaka. Sasa wakati sina tatizo na huyu Bwana Chongolo ambaye taarifa zinadai ni mtu wa idara ya usalama wa taifa, inavyoonekana wasifu wake hauko wazi sana, lakini kwa mujibu wa taarifa nilizopata ni kwamba ni mchapakazi. Kwa mujibu wa maelezo, ni mtu ambaye anaifahamu CCM kiundani, amekuwa na CCM kwa muda mrefu na ni mtu anayefanya kazi zake kisiri. Lakini pia anaweza kuwa mtu muhimu sana kwa sababu wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na katika madaraka ya uongozi wilayani mkoani Dar es Salaam, alidhalilishwa hadharani na Makonda Bashite yule. Sasa hii inaweza kuwa pengine pia ni nyenzo muhimu dhidi ya endapo Bashite anataka kuibuka huko mbele, kwa sababu anafanya jitihada huyu mtu kurudi katika medani za uongozi wa taifa. Lakini tuna angalau watu wawili ambao walishawahi kukabiliana naye. Mmoja sasa ni huyu Bwana Chongolo, lakini pia makamu wa rais akiwa waziri wa fedha na mipango alishawahi kukwaruzana na Bashite kuhusu yale makontena yake. Kwa hiyo nadhani hawa watu wawili sidhani kama wataridhia Mama Samia kumpa tena nafasi huyu mtu mkorofi ambaye kupanda kwake katika ngazi yoyote ile kunaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hilo kwa upande mmoja ni swala. Kwa hiyo wasifu wa huyu Bwana Chongolo unaonekana ni mzuri, ni mchapakazi, na pia taarifa zinaeleza kuwa ni mtu wa kitengo. Alikuwa mtu wa kitengo au bado mtu wa kitengo, hilo sijalithibitisha kwa 100%, lakini taarifa nilizokuwa nazo zinasema hivi. Vitu vya kitengo hivyo huwezi kuthibitisha. Kwa hiyo iko hivyo. Kuhusu Shaka, mimi binafsi sina imani naye kwa sababu kwanza mwezi Februari, mwezi mmoja kabla Rais Magufuli hajafariki, alieleza kwamba huyu bwana amesimamishwa, alikuwa katibu wa CCM huko Morogoro, kwamba alikuwa na tuhuma za kula fedha kutoka kwa madiwani na vitu kama hivyo. Lakini hata huko nyuma pia wasifu wa huyu bwana sio mzuri sana, na kwa kweli jana ni shangazo sana kusikia huyu mtu ameteuliwa kushika nafasi hiyo. Hata hivyo, nafasi hiyo sio kubwa sana kwa maana ya kama katibu mkuu, kwa sababu katibu mkuu ni nafasi nyeti na muhimu sana katika uongozi wa chama. Tatizo ni mwenezi ni mtu ambaye anatakiwa awe na hekima na busara, na sijui, sina uhakika katika hilo la hekima na busara kama Shaka ni mtu sahihi, kwa sababu nadhani huko nyuma ameshawahi kuropoka, kama sikosea alishawahi kuongea maneno fulani kuhusu Zitto Kabwe, na kuna maneno ambayo sio pendeza yanaongelewa kuhusu bwana Shaka ambayo pengine yanaweza akatoa yakadivert attention ya watu kutoka. Wakati mwingine unajua mtu unapoongelewa wewe, basi hata yale maelezo unayotoa ule wadhifa wako au wajibu wako unaweza usiwe na ufanisi, kwa sababu wewe unakuwa wewe badala ya ujumbe unaotoka kwako watu wanakuongelea wewe. Kuna mambo fulani watu wanaongea huko mtaani, mengine pengine ya kweli, mengine si ya kweli. Lakini nadhani kama kuna vetting ilifanyika, basi labda iliharakishwa. Endapo atafanya kazi vizuri, nadhani pengine hilo ni swala la muda, lakini niwe mkweli, binafsi sikuwa na amani sana na uteuzi huu. Sidhani kama ni nafasi sahihi, sidhani kama alikuwa mtu sahihi kushika nafasi hiyo, lakini pengine Mama Samia kupitia vyanzo vyake ameona kuwa ni mtu anayestahili kushika nafasi hiyo na labda atamsaidia vya kutosha. Muda utakuwa ni hakimu mzuri. La mwisho ni kuhusu uamuzi wa Bwana Lazaro Nyalandu kurejea CCM. Mimi binafsi sikushangazwa sana na Nyalandu kurudi CCM kwa sababu moja kubwa ya msingi. Kama mnakumbuka, baada ya Magufuli kuingia madarakani, alitumia nguvu zake kukandamiza wapinzani. Lakini pia Magufuli alitaka kuadhibu kila mtu aliyegombea naye urais, na Nyalandu alikuwa ni mmoja wa watu waliojaribu kuwania urais huko CCM. Kwa hiyo Magufuli alijaribu kumwadhibu kila mtu, wakina January Makamba, wakina Mwele Malecela, wote walikuwa ni wahanga kwa sababu ya hofu ile paranoia ya Magufuli kwamba labda wakiendelea kuwepo watakuja kumdhuru siku moja katika nafasi ya nani. Sasa swali moja na tuhuma, nakumbuka Waziri Kigwangalla alimzushia tuhuma Bwana Nyalandu kwamba oh, alikuwa fisadi, sijui kuna hiki kuna lile. Sasa jenga picha, Magufuli ambaye anaichukia upinzani na alokuwa anatafuta kuwabambikia watu kesi, hakuwahi kuwa na uhasama na Bwana Nyalandu, pengine kwa sababu nzuri kwamba labda hakutaka, labda pengine ni marafiki, labda wanafahamiana, lakini kwa siasa za chuki za Magufuli za kuwabambikia watu, mara Tundu Lissu kataka kuuawa, mara Mbowe kafanyiwa hili, mara Sugu katupwa jela, mara sijui Mnyika kafanyiwa hili. Kidogo kwa sisi wengine tulikuwa tunashangaa mbona haya hayamgusi Bwana Nyalandu. Hatusemi kwa nia mbaya kwamba tulikuwa tunaombea na yeye apatwe na matatizo, na hasa ikizingatiwa kwamba tayari kulikuwa na hiyo turufu kubwa ambayo CCM walikuwa wakisema bwana huyu bwana fisadi, sijui kwa sababu ya Wizara ya Maliasili na Utalii alikokuwa akifanya kuna hili na lile, lakini zile tuhuma za Kigwangalla licha ya kujitahidi kuzi amplify, Magufuli akazikalia kimya. Sasa kwa baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba hapa kuna kitu, si bure huyu bwana japo ndio yupo huku, inawezekana, lakini kwa CCM hawamtizami kwa ubaya. Maana ingekuwa wanamtizama kwa ubaya wangetumia fursa hiyo kumwadhibu au kufanya kitu cha namna fulani. Na mimi nilitarabaisha hilo pia wakati wa mchakato wa Chadema kupata mwenyekiti wake, kupata mgombea wake wa urais, ambapo kulikuwa na majina manne na moja lilikuwa ni la Lazaro Nyalandu, na mimi nilionyesha wasiwasi kwamba inawezekana CCM wakataka Nyalandu apite, alafu anaweza yakawa yale ya membe kwamba mtu anapita anapitishwa, then ana dakika ya mwisho anasema nimejitoa, kwa hiyo chama kinakuwa hakina mgombea. Lakini hilo moja kuhusu hata hivyo hilo lisiathiri ukweli kwamba katika kipindi chake alichokuwa ndani ya Chadema, Nyalandu amejitahidi sana, alitumikia Chadema vizuri, na ni jambo la kusikitisha kuona jana baadhi ya watu walikuwa wanamkemea, wanaongea vitu vibaya kuhusu yeye, lakini alijitahidi kwa dhati, alimsaidia sana Tundu Lissu wakati alipopigwa risasi, kuhusu gharama na vitu mbalimbali, alijitahidi vya kutosha Kwa kweli, hata kama moyo wake ulikuwa bado uko CCM, lakini aliitumikia Chadema kwa uadilifu, alileta wanachama wengi katika jimbo lake. Kwa kweli alifanya kazi nzuri, na uamuzi wake wa kurudi nyumbani kama anavyosema, nadhani pengine unapaswa kuheshimiwa kama uamuzi wa mtu binafsi. Mara nyingi hao watu wanatoka CCM wakienda kwa upinzani wanaenda kwa sababu zao fulani. Sasa si vibaya mtu akiziona zile sababu pengine haziko valid akaamua kurudi, kwa sababu ilikuwa hivyo kwa Lowassa, ilikuwa hivyo kwa Sumaye, kwa nini isiyo kwa Nyalandu? Na hatujui pengine kesho kuna nani, kina Mashinji nao pia walienda huko, hatujui kesho nani. Nadhani hilo ni swali, lakini changamoto kubwa kwa Chadema ni kwamba inabidi ikae chini na ifanye tathmini ya msingi katika kitengo chake cha intelijensia. Hili mimi nilikuwa nikilipigia kelele muda mrefu, kwa sababu mimi ni mdau wa masuala ya intelijensia. Chadema inapaswa kufanya kazi ya kurekebisha kitengo chake cha intelijensia ili on one side of the coin iwe makini inapopokea watu kutoka CCM, kwa sababu watu kutoka CCM watakuja, lakini wawe wafahamu huyu mtu kweli amekuja kwa ajili ya kujiunga na chama au ana ajenda zake. Hilo linawezekana tu kwa kuwa na kitengo imara cha intelijensia. Lakini pia kuwa na kitengo imara cha intelijensia kitaweza kufahamu, ku preempt attempt za mtu anataka kuondoka, kama hivi Nyalandu alivyoondoka ghafla ghafla. Pengine kuna baadhi ya watu wawili watatu walikuwa wanafahamu kwa Nyalandu atarudi CCM. Ilikuwa ni swala la when, sio if, right? Sasa kitengo cha intelijensia kingefanya kazi vizuri, kinge preempt hili tukio, kwamba kingeenda public kusema bwana, tunafahamu fulani anataka kuhama, anakwenda chama hicho. Hata kama ikitokea, lakini at least kwa chama kinakuwa kinafahamu. Lakini kubwa sio hawa wanaohama, ni kwa sababu mtu hatari. Kwa kutumia mfano wa hacking, udukuzi huu, si kila mdukuzi akiingia kwenye akaunti yako anabadilisha password. Mdukuzi hatari zaidi ni ambaye yuko kwenye akaunti yako, anasoma emails zako, anasoma message zako, lakini habadilishi kitu chochote, yani hataki wewe ushtuke kuwa yupo. Na katika masuala haya ya maafisa vipenyo, wa hatari zaidi ni hawa ambao wako ndani ya Chadema muda huu, lakini hawajulikani na hawaonyeshi kitu chochote, lakini wanachukua taarifa wanapeleka CCM, wanahujumu kimya kimya. Hawa ndio hatari zaidi. Kwa hiyo Chadema inatakiwa kuimarisha kitengo cha intelijensia kuweza kukabiliana na changamoto kama hizi. Basi mie niwatakie weekend njema, na ndugu zangu Waislamu niwatakie mfungo mwema. Tutakutana wakati mwingine. Asanteni.